Pointi ya pili, ukombozi wa nyota iliyozuiliwa. Pointi ya pili, nyota kubwa ina uwezo wa kuwafadhaisha wenye cheo na wasio na cheo. Hiyo tunaipata kwenye aya ya kwanza. Aya tunaipata kwenye aya ya 3 hadi ya 5. Aya ya 3 hadi ya 5. Biblia inasema, basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Na akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao akamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nyota kubwa ina uwezo wa kuwafadhaisha wenye cheo na wasio na cheo. Biblia inasema Herode akafadhaika, na Herode alipofadhaika, Biblia inasema pamoja na wana wa Israeli wote wakafadhaika pamoja naye. Maanake Herode mwenye cheo akafadhaika na watu ambao hawana cheo wakafadhaika. Sikiliza nikwambie, unaweza kujiona ni wa kawaida leo, lakini nyota yako inapotazamwa na wenye cheo wanapata shida sana kuona ya kwamba nyota yako ni kubwa sana, nyota yako ina uwezo wa kuamuru waweze kukaa kwenye kile kiti. Na kuna wakuu wengi ambao wamekaa kwenye viti si kwa sababu ya nyota zao, ni kwa sababu ya nyota ya kwako, kwa sababu wanapoiona, wanapoona ukubwa wa ile nyota, wanaona ya kwamba kesho nakuja kukaa hapa nilipo, anaona kesho nakuja kuwa mwenye duka kubwa, anaona kesho anakuja kuwa mtu mwenye familia kubwa, anakuja kuwa na watoto wenye uwezo mkubwa, wanaweza kumfikisha mahali fulani. Ndio pale ambapo utaanza kuona uharibifu kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakuu wamefadhaika kwa uwepo wa nyota. Yesu asifiwe. Haleluya. Walipoiona wakafadhaika, akaanza kuuliza amezaliwa wapi? Akaanza kuuliza huyu Samuel amezaliwa wapi? Akaanza kuuliza huyu Yesu amezaliwa wapi? Akaanza kuuliza huyu Yesu amezaliwa wapi? Akaanza kuuliza ya kwamba amezaliwa wapi? Sikiliza nikwambie, walipoona nyota yako, walipoona mahali ulipo, ndipo walipoanza kunyanyuka, ndipo walipoanza kuinuka ili kuzuia maisha yako, kuzuia safari ya kwako. Hawawezi kuizuia kama hawatazuia nyota ya kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wazuie nyota ya kwako ili waweze kukaa kwenye nafasi yao, ili waweze kutosha kwenye viti vyao. Nyota yako lazima izimwe kwanza, izuiliwe kwanza, ili waweze kutulia vizuri. Lazima wazime kwanza, waizuie kwanza nyota yako. Hawawezi kutosha kama nyota yako inang'aa. Halo, Bwana Yesu apewe sifa. Tafakari ya kwanza kwenye pointi ya pili, tafakari ya kwanza, chanzo cha vita yako ni mfadhaiko ulioingia kwa adui yako baada ya kuona ukuu wako. Chanzo cha hiyo vita ulio nayo, chanzo cha kuteswa kwenye uchumi, chanzo cha kusumbuliwa kwenye familia ni baada ya mfadhaiko ulioingia ndani ya adui yako baada ya kuona ukuu wa nyota ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafakari ya pili, tafakari ya pili. Wakuu wana uwezo wa kukaa vikao ili kukutafuta mahali ulipo. Wakuu wana uwezo wa kukaa vikao ili kukutafuta mahali ulipo. Ukizimwa, imezimwa nyota yako. Ukizimwa, imezimwa nyota yako. Ukizimwa, imezimwa nyota yako. Wale wakuu wanakaa vikao.
kutafuta Yesu amezaliwa wapi. Wanakaa vikao kutafuta Yesu yuko wapi muda huo. Wanakukuta wewe ndio sio mtu wa ibada, wanakukuta wewe sio mtu wa maombi, wanakukuta unazurura kule mtaani, wanasema ndio huyu hapo ndio unatafuta. Anasema ukizima nyota yako, ukizima wewe, imezimwa nyota. Na wakuu wanakaa vikao kutafuta mahali ulipo. Nini? Wanaposhindwa nyota yako, wanaposhindwa kuikamata nyota yako, wanachokifanya wanakutafuta wewe mwenyewe sasa mahali ulipo. Unaelewa sasa? Unaelewa sasa? Kwa hiyo nikuonyeshe kitu. Biblia inasema alisikia Herode kuzaliwa kwa Yesu, alisikia kwamba nyota yake imeonekana, ila alitafuta nyota ya Yesu iko wapi, hakuiona. Herode hakuiona, Mamajusi waliona wakamwambia, ila yeye Herode hakuiona nyota ya Yesu. Bado alijua hata kama sijaiona hii itakuja kunipa shida. Haleluya. Itakuja kwa nini? Kunipa shida. Na kitu ambacho alikizingatia, walipokuja mamajusi wakamwambia yuko mkuu mfalme. Anashangaa mfalme tena, wakati mimi niko mfalme kwenye kiti. Huyo mfalme wa namna gani? Huyo mchungaji wa Israeli wa namna gani? Wakati mimi ndio mwenyewe. Halo, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ikizimwa nyota, ukizima wewe, imezimwa na nyota yako. Alianza kutafuta mahali Yesu alipo. Yeye mwenyewe Yesu yuko wapi? Alishaona nyota haioni. Tuko pamoja? Akaamua kumtafuta Yesu mwenyewe yuko wapi. Akaanza mapambano ya kwenda huko na huko. Akakaa vikao, akawaambia watu, fanyeni kazi ya kumtafuta Yesu kwa. Wakamletea habari, yuko Bethlehem, kwa sababu ndivyo ilivyoandikwa. Hajaiona nyota. Sasa akamwambia kwa Yesu, sasa nyinyi nendeni Yerusalemu, alafu mje kuniambia. Maana mkimkuta pale mje kuniambia na mimi nikamsubirie. Halo, nini ambacho kiko pale? Atafuta sasa aende tu kukanyongelea mbali katoto Kenya, kwa sababu najua akikanyongelea mbali ni heri aje ainuke mtu mwingine mbali na sio Yesu. Kwa hiyo kama angempata Yesu pale horini, maana yake ni nini? Maana yake matokeo ya nyota yake yasingezaa matunda ndani ya muda maalum uliotakiwa. Pengine Mungu anaweza kufanya akainyanyua juu ya mwingine, lakini muda. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapa si wewe kama wewe. Ukijua ya kwamba uko wewe kama wewe, maana yake umekuja kuzurura. Unaelewa sawa? Ukijiona wewe kama wewe, maana yake umekuja duniani kuzurura. Kinacholindwa kwenye maisha ya mtu sio mtu, ni nyota. Kinachotafutwa ndicho hicho. Kwa lazima ulinde hicho sana, kwa sababu kivyo vyote vile nyota iking'aa, hata kama unatembea umepinda, watu watakuangalia na kusema aisee, yule anafaa kuwa mke hakika, yule anafaa kuwa mume hakika. Hata kama unatembea umenyoka, watu wakikuangalia watasema ya kwamba imepita dhahabu hapa. Kinachoonekana sio wewe, inaonekana nyota iliyoko ndani yako, ile nyota iliyo juu yako ndio inayosababisha matokeo, inayobeba nafasi ya uwepo wako, inayobeba heshima ya kwako, inayobeba matokeo ya kwako. Acha nikwambie jioni ya leo, Lakini hawatakuweza, hawatakuona, hawatakukamata. Unaweza kutembea kwenye uwepo wa Bwana. Amua kutembea, amua kuonekana, wala usijifiche, hata kama watakuona. Nataka nikwambie, uwepo wa Bwana unapokuwa juu yako, hawezi kuzuia, hawezi kukamata. Kama utatembea na uwepo wa Bwana, kama utatembea kwenye wingu, kama utaenda na mafuta ya Bwana juu ya maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Lazima utembee kwenye wingu la uwepo wa Mungu. Watu wengi wapo ni kama hawapo, si kwamba hawapo, ila nyota zao zimezuiwa. Tafakari ya tatu, tafakari ya tatu kwenye pointi ya pili, tafakari ya tatu: wakishindwa nyota yako watatafuta uliko wakuue. Wakishindwa nyota yako watatafuta uliko wakuue. Maana nikakwambia, wakiona haukamatiki, nyota yako haikamatiki, wanatafuta yuko wapi tukamuue. Pointi ya tatu, pointi ya tatu, nyota kubwa, nyota kubwa hutokea au kuzaliwa katikati ya udhaifu. Nyota kubwa hutokea au kuzaliwa katikati ya udhaifu. Aya ya 6, mstari wa 6 ule anasema, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Nyota kubwa hutokea katikati, hutokea au kuzaliwa katikati ya udhaifu. Nyota ina uwezo wa kubadili udhaifu au maskini kuwa heshima kubwa. Nyota ina uwezo wa kubadili udhaifu, ina uwezo wa kubadili umaskini kuwa heshima kuu. Kwa lugha nyingine, katikati ya mwamba maji yanatoka. Wakikuangalia kwenye familia, huyu ameishia la pili, huyu ameishia la nne, huyu ameishia la tatu, huyu amepambana pambana kaishia la tano, alafu wewe umeenda mpaka umemaliza, wataanza kusema tumia akili ya mtu. Na leo nikwambie, katikati ya mwamba udhaifu, katikati ya udhaifu iko heshima ambayo inaweza kuzaliwa. Katikati ya mwamba maji yanaweza kutoka. Hata nikwambie, nyota ikiwa kubwa juu yako, katikati ya mateso, katikati ya udhaifu ndani ya familia ya kwako, katikati ya ukoo ambao hauna matokeo, wewe mwenye nyota kubwa unaweza kuleta matokeo, unaweza kuleta ukombozi, unaweza kuwa matokeo juu ya familia ya kwako, unaweza kuleta heshima juu ya familia ya kwako, ukiamua kutembea na wewe uwepo wa Bwana, ukiamua kutembea katika nafasi ya mguso wa Bwana, ukitembea kwenye mguso wa Bwana, katikati ya mwamba maji yanaweza kutoka. Kilichotengwa katika ukoo ndicho kilichobeba mtawala wa ukoo. Unanielewa? Kilichotengwa katika ukoo ndicho kilichobeba mtawala wa ukoo. Unasema nazungumza nini? Hapo Biblia inasema hivi, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda. Anaposema hu mdogo kamwe, anazungumza kwamba wewe sio mdogo kamwe. Kwa lugha nyingine anasema kwa sababu kwako atatokea nani? Mtawala. Maanake kabla mtawala hajatokea katika Bethlehemu, Hapo mwanzo Bethlehemu ilikuwa inaonekana ni jimbo kajimbo kadogo ndani ya Yuda. Unanielewa sasa? Kalikuwa ni kajimbo kadogo ndani ya Yuda. Na hapo unabii unakuja unasema kwamba hautakuwa mdogo tena. Maana yake kwamba uko mdogo hapo unavyoona, watu wakikuangalia na kuona ni mdogo, lakini hautakuwa mdogo tena. Nataka nikwambie kwamba kama nyota ya kwako ikiwa kubwa, hautakuwa mdogo tena, hautakuwa mdogo tena, hautakuwa mdogo tena. Hata kama watakuangalia kwa namna yeyote wanavyoweza kuangalia, hata kama watakuangalia kishingo upande, nimekuja kukwambia hautakuwa mdogo tena, hautakuwa mdogo tena, hautakuwa mdogo tena. Wokovu wa familia uko ndani yako, hilo tumbo lako imebeba wakombozi, hicho kiuno chako kimebeba wakombozi, katikati ya ukoo wako wewe, nyota yako itaangaza, neema ya Bwana itakuwa juu yako, uwezo wa Bwana utatembea kwenye maisha yako. Acha niseme jambo moja kwa mtu mmoja, inawezekana umekataliwa, watu wamekutenga, wamesema hauna lolote. Acha waseme leo hauna lolote. Iko kesho iliyobeba hatima kubwa, iko kesho iliyobeba matokeo makubwa. Nao wakasema si lolote. Hata shimo la Bethlehemu walisema ni kamji kadogo, walisema ni nyumba ya udongo, lakini kesho liko jengo. Walisema ni biashara ndogo, leo kesho iko biashara kubwa. Hata kama wanaiona leo ni ndogo ya kawaida, yako matokeo mbele yako, iko heshima mbele yako. Leo watakukataa, kesho watakumbuka uko wapi, wapate ushuhuda, wapate maelezo, ukawaambia ni Bwana amefanya. Amefanya wapi? Njoo muone Baba John mahali alipo, mahali alikonitoa Mungu wa madhabahu hii, mahali alikonitoa. Nini heshima ya Bwana iliyowekezwa juu yako inaonekana mahali ambapo hapajategemewa ya kwamba hapo neema ya Bwana ingeonekana. Leo hawataelewa. Usitafute kueleweka na wao, acha wakuelewe baadaye. Haujanijua mimi ni mtoto wa Pastor Mungu. Acha hiyo, mwambie mwenzako acha, mwambie tena acha. Hatuendi kujikomba komba. Wewe, mimi ni mtoto wa Pastor Jua, naomba unisaidie chumvi. Aka wewe, mwambie mwenzako acha hiyo bwana, mwambie acha hiyo bwana, mwambie acha hiyo bwana. Wao wenyewe watakuja kukuuliza wewe umetokea madhabahu ipi? Mbona naona heshima kubwa ndani yako? Mbona naona unapenya kwa wepesi? Mbona ulivyokuwa mwanzo sivyo ulivyo leo? Acha Bwana afanye jambo, acha Bwana atende jambo. Waliokataa wataelewa, walioona ya kwamba uko kwenye mabati wataiona heshima kubwa ikizaliwa, wataona utukufu wa Bwana ukizaliwa. Nataka nikuambia ya kwamba kilichokataliwa kimebeba utukufu mkubwa. Unasema bado sijakuelewa, unasema bado sijakuelewa. Biblia yangu inaniambia ya kwamba mahali ambapo Eliya alinyamazisha mvua, wakati ambao alinyamazisha mvua, akaingia maombi, akasema ya kwamba nataka majira haya mvua ishuke. Gehazi akatoka, yule mfanyakazi wake akatoka, akaenda mlimani, akaenda kule baharini, akaangalia, akasema ya kwamba bado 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 mvua haijanyesha. Akasema tumeona kawingu. Akarudi mara ya kwanza, akarudi mara ya pili, akarudi mara ya tatu, akarudi mara ya nne, mara ya tano na ya sita. Alipoenda mara ya saba, anasema nimeona wingu kama mkono, nimeona wingu kama kiganja. Acha nikwambie jioni ya leo, Biblia yangu inaniambia aliposema nimeona wingu kama kiganja cha mkono, na pia aliona mbali, akamwambia mwambie Ahabu akusanye kila kitu, aianze safari, maana ndani ya wingu dogo kuna mvua kubwa. Nataka nikwambie ya kwamba ndani ya mabati kuna mvua kubwa itashuka, kuna mvua kubwa inashuka.
Haleluya, haleluya. Watakapoanza kuona unatoka ndani ya wingu dogo unaenda kuzaa matokeo nje, ndio watakapoanza kuuliza, kumbe yule Mungu anafaa, kumbe Yesu anastahili Bwana, kumbe Yesu hajakosea. Ndio utakapoambia ya kwamba mlichelewa sana, lakini mkianza leo hamtachelewa. Usianze kujikomba, wataanza kukufuata wenyewe. Watakapoona utukufu wa Bwana ndani yako, watakapoona heshima kubwa ndani yako, Yesu yuko tayari kwa ajili yako. Bwana yuko tayari kwa ajili yako. Acha aseme anavyoweza kusema, lakini Yesu aliyepanda kukuinua, Bwana aliyewekeza maono ndani ya Baba ya kwamba kongamano hili lifanyike, liko kwa ajili ya kufufua nyota yako. Nataka nikwambie, waliozuia nyota yako hawataiweza tena, hawataiweza tena. Waliozuia wataachia, waliozuia wataachia, hawataiweza. Wale wachawi wataachia. Ni moto jioni ya leo, ni neema ya Bwana jioni ya leo. Madhabahu za kiganga hata zijue ya kwamba zilikosea kukamata nyota yako, zilikosea kukamata nyota yako. Wachawi waone ya kwamba walikosea kukamata nyota yako, maana jioni ya leo wanaenda kuachia. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey! Bwana aliyekusudia neno hili na ikawe juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Unaweza ukakaa hapo ukaanza kusema hivi vipi? Hapo mbona kama mchungaji ungejua tu, ningepata muda wa kukaa na wewe nikakuhadisia mahali nilipo, nikakwambia mahali nilipotoka. Yaani wewe ungenionea huruma tu. Mimi mwenyewe niko hapa tunajitiatia moyo. Hauko hapa kujitiatia moyo, uko hapa kwa sababu Bwana amekusudia ya kwamba mahali hapo ni sehemu ya kwako ambayo Bwana amekusudia uweze kutoka hapo kwenda hatua nyingine, uweze kutoka hapo kwenda hatua nyingine. Hata kama leo hautaeleweka, yako matokeo mbele yako. Sema amen. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Ibaki na pointi moja na muda wetu hauturuhusu kusikia upako wa kuomba. Hebu simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Nasikia mafuta ya kuomba. Kesho tutamalizia na kuingia ajenda nyingine ya nyota iliyowekewa giza, nyota iliyotiwa giza. Mwambie mwenzako leo tumetoka kwenye eneo na kesho tunaenda kwenye eneo na kesho kutwa tunaenda kwenye eneo. Tutashughulika kila eneo. Mwambie mwenzako tutashughulika kila eneo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Hebu sema Bwana Yesu, mbele zako ninatembea, ninatembea mbele zako, ninatembea kwenye ulimwengu wa roho, kila eneo walikokaa vikao, walikokaa vikao, walikowekeza uharibifu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila eneo walikowekeza uharibifu, kila eneo walikowekeza uharibifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila eneo walikowekeza uharibifu, walikokaa vikao, wakapanga mipango kwa ajili ya uharibifu juu ya maisha yangu, ili kuzuia nyota yangu, ili kuzuia nyota yangu. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ninakuja sasa, Kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina Yesu na kwa damu ya Yesu. Hebu anza kufuata, anza kufuata, wafuate kwenye ulimwengu wa roho, wafuate kwenye vikao vyao, haribu vikao vyao, haribu vikao vyao, haribu vikao vyao, haribu, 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 haribu hivyo vikao vyao, hivyo vikao vyao, hivyo vikao vyao, haribu, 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 haribu vikao vyao, haribu vikao vyao kwa jina la Yesu aliye hai. Hivyo vikao, hivyo vikao, hivyo vikao, hivyo vikao, vikao vya wachawi. Haribu, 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 haribu hivyo vikao, hivyo vikao, haribu vikao vyao, haribu, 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 haribu vikao vyao waliokaa wakapanga namna ya kukamata nyota yako, wakapanga namna ya kukamata nyota yako, wakakaa vikao, wakaambishana kwenye vikao, wakakaa kwenye vikao, wakaingia faragha, wakaanza kupanga mipango ili kukamata ile nyota yako. Omba, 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 piga, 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 piga hivyo vikao vyao, haribu, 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 sambaratisha meza zao, hizo meza zao, hizo meza zao, meza zao, meza zao, wale vikao vyao, hizo meza za kichawi, hizo meza za kichawi, hivyo viti vya kichawi walivyokalia kwenye vikao ili kukamata nyota yako, haribu, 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 ikatarabosa ikayabadabosa ora bababa ya bosa ora basaka ina boya ora katakata ora basea ora kataya ora basai ikataya ora bosika ora. Omba, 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 omba. Iko neema ya Bwana, iko neema ya Bwana, iko, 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 iko neema ya Bwana. Bwana akupe jicho uone kama navyoona mahali unakwenda, mahali unakwenda, mahali unakwenda. Iko neema ya Bwana, iko neema ya Bwana, iko neema kubwa. Ikayabasa, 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 oya baba, ikayabasa, ora sala, inabasa, omba, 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 omba. Bwana anasema Bartimayo alipoomba akapaza sauti, Yesu akageuka akasema, niacheni huyo asogee mahali hapa. Nasema omba, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa. Omba, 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 omba. Endelea kuomba, utafuta uwepo wa Bwana, tafuta lile wingu, tafuta lile wingu kwa jina la Yesu aliye hai. Lile wingu dogo utoke nalo, utoke na lile wingu dogo, utoke na lile wingu dogo linalolipua mvua, linalolipua mvua, linalolipua mvua, linalolipua mvua, lile wingu dogo likayababa Ikaonekana, ikaonekana kwa jina la Yesu aliye hai. Omba, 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 omba. Bado, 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 bado. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Biblia yangu inaniambia wakakaa vikao, wakakaa vikao, wakakaa vikao. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, Yesu. Omba, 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 omba. Omba, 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 Katikati ya udongo, katikati ya udongo, katikati ya udongo, ichipuke, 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 ichipuke. Unashangaa ukikamata mimba inaharibika hiyo mimba. Kwa sababu ndani ya tumbo kuna mtawala anatarajiwa kutokea kwenye tumbo lako. Kuna mkombozi ambaye anatakiwa kutokea kwenye tumbo lako. Omba, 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 omba. Kilichoharibu wengine hakitakuharibu wewe. Nasema omba, omba, omba. Kilichowaua wengine hakitakuua wewe. Omba, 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 omba. Ile neema ya Bwana tayari iko juu yako, tayari iko juu yako, tayari iko juu yako. Nasema omba, nasema omba. Iko neema ya Bwana, iko neema ya Bwana, uko uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana tayari uko juu yako. Endelea kuomba, piga, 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 piga hizo faranga zao walipoiona nyota yako kwenye ile anga, wakaikamata nyota yako kwa kutumia nguvu za giza. Piga, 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 piga hizo nguvu zilizokamata hiyo nyota yako ya uchumi, hiyo nyota yako ya biashara, hiyo nyota yako ya familia, waliokamata nyota yako wanaenda kuachia, wanaenda kuachia, wanaenda kuachia. Naona moto umeshuka mahali hapa, umeshuka mahali hapa. Tayari moto uko hapa, tayari moto uko hapa, tayari moto uko hapa. Moto, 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 moto. Moto uko hapa, moto uko hapa, moto uko hapa, moto uko hapa. Naona moto, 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 naona moto. Uko moto umeshuka, uko moto umeshuka. Huo moto umeshuka. Naona moto ukishuka juu ya makunguri yao, juu ya makunguri yao, kwenye vyumba vyao, juu ya makunguri yao, kwenye vyumba vyao. Moto umeshuka, moto umeshuka kwenye vyumba vyao, walikoweka madhabahu za makunguri yao, za uchawi wao, za uganga wao, na mizimu yao. Naona moto umeshuka, nyota yako inatolewa, nyota yako inaondolewa, inatolewa kwenye madhabahu zao, inatolewa, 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 inatolewa. Omba, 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 omba. Endelea kuomba, nasema omba, nasema omba. Bado, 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 bado. Yale makomeo, makomeo, yale makomeo yao, yale makufuri yao, haribu, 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 vunja, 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 vunja hiyo milango ya chuma walioweka mbele yako, walioweka mbele ya nyota yako, waliofungia nyota yako, hiyo milango ya chuma, vunja, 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 vunja hiyo milango, hiyo milango, haribu, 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 haribu. Endelea kuharibu, endelea kuharibu, endelea kuharibu hiyo milango ya chuma, endelea kuharibu, endelea kuharibu, endelea kuharibu, endelea kuharibu. Naona iko nyota imetoka, imeacha umiliki ndani ya gereza. Nasema ita na umiliki wako, ita na umiliki wako, ita na matokeo yako, ita na mafanikio yako yaliyobaki ndani ya hiyo gereza. Hatutoki peke yetu, tunatoka na cha kwetu, tunatoka na baraka zetu, tunatoka na heshima yetu. Nasema ita mafanikio yako, toka na mafanikio yako, toka na mafanikio yako, toka na baraka zako, toka na matokeo yako, toka na ule mng'ao wako, ule mng'ao wako, toka na baraka zako kwa jina la Yesu. Omba, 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 Walioiba, walioiba watarudisha mara mbili, watarudisha mara mbili. Nasema hatutoki peke yetu, hatutoki peke yetu, tunatoka na chakula, tunatoka na kila kitu. Wanalipa, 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 wanalipa kwa jina la Yesu aliye hai. Omba, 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 omba. Yes, endelea kuomba. Iko nguvu ya Bwana, iko nguvu ya Bwana, iko nguvu ya Bwana. Omba, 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 omba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba, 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 omba. Piga hayo magereza, piga hayo magereza, angusha, angusha, angusha hizo kuta zilizowekwa, hizo kuta zilizowekwa, kuta zilizowekwa hapo mbele yako, ikarabosaya inarabosa ikataparabo inarabosa rakatayama ikasayama olikayama oramasaya inaramasaya orasaya inarabosa. Omba, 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 omba. Hizo kuta walizoweka, hizo kuta walizoweka, walikohifadhi nyota yako, hizo kuta, hizo kuta zinaanguka, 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 zinaanguka kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema omba, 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 endelea kuomba, endelea kuomba, omba, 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 omba. Pasua, pasua, pasua hiyo miamba iliyowekwa, haribu hiyo miamba, pasua hiyo miamba, pasua hiyo miamba, pasua hiyo miamba, pasua, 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 pasua hiyo miamba, pasua hiyo miamba, pasua hiyo miamba, pasua hiyo miamba, pasua, pasua, pasua kwa jina la Yesu aliye hai. Pasua, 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 pasua hiyo miamba yao walioweka, haribu, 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 pasua, pasua, pasua hiyo miamba yao, hiyo miamba yao, pasua, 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 pasua hiyo miamba yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Pasua hiyo miamba, haribu hiyo miamba, haribu hiyo miamba, haribu, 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 haribu hiyo miamba, hiyo miamba, haribu, bado, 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 haribu, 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 haribu. Ninapiga, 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 ninapiga kwa jina la Yesu aliye hai. Ninapiga sasa, ninapiga sasa, ninapiga sasa hiyo miamba, hiyo miamba, ninapiga hiyo miamba, ninapiga hiyo miamba kwa jina la Yesu aliye hai. Ninapiga hiyo miamba, ninapiga hiyo miamba kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo miamba, hiyo miamba, hiyo miamba haitanizuia, haitanizuia kwenye eneo la huduma, haitanizuia hiyo miamba, hiyo miamba, hiyo miamba, hiyo miamba kwenye uchumi wangu haitanizuia hiyo miamba, hiyo miamba kwenye afya yangu haitanizuia kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo miamba, hiyo miamba, hiyo miamba kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo miamba, hiyo miamba, hiyo miamba, hiyo miamba, piga, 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 pasua hiyo miamba, pasua hiyo miamba, Pasua hiyo miamba iliyowekwa kwenye biashara yako, iliyowekwa kwenye uchumi wako, iliyowekwa kwenye uchumi wako. Hiyo miamba pasua kwa jina la Yesu, pasua kwa jina la Yesu. Hiyo miamba pasua, hiyo miamba pasua, hiyo miamba pasua, hiyo miamba pasua, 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 hiyo miamba pasua. Hakitabaki kitu, hakitabaki kitu, hakitabaki kitu, hakitabaki kitu chochote. Pasua hiyo miamba, pasua hiyo miamba, pasua hiyo miamba kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Pasua, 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 pasua kwa jina la Yesu na damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na damu ya Yesu. Haribu, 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 haribu kwa jina la Yesu, haribu kwa jina la Yesu, haribu kwa jina la Yesu, haribu, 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 haribu kwa jina la Yesu aliye hai. Tusogee huko mbele, tusogee huko mbele. Unapofika hapa mbele, inua tu mikono yako, fumba macho yako, ruhusu hiyo nguvu, ruhusu hiyo nguvu, ndio. Yes, ruhusu hiyo nguvu, ruhusu hiyo nguvu, ruhusu hiyo nguvu, ruhusu hiyo nguvu. Yes, ruhusu hiyo nguvu, ruhusu hiyo nguvu, ruhusu hiyo nguvu, ndio, ruhusu hiyo nguvu, ndio. Yes, ruhusu hiyo nguvu, ruhusu tu hiyo nguvu, ruhusu tu hiyo nguvu, ruhusu tu hiyo nguvu. Wakati tunaomba, nikaona mtu ambaye amekuwa nyota yake imefungwa kwenye gereza, imefungwa kwenye gereza, nyota yake imewekwa kwenye gereza. Nikaona malango yamefunguka, wakati inatoka, nikaona kuna baraka zake zimebaki kwenye hiyo gereza. Nasema unatoka mzima mzima, unatoka mzima mzima, unatoka mzima mzima. Inua tu mikono yako, inua tu mikono yako, unatoka, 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 unatoka mzima mzima, unatoka mzima mzima, unatoka, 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 unatoka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, unatoka mzima, unatoka mzima, unatoka mzima, unatoka mzima, unatoka kwa jina la Yesu aliye hai. Unatoka, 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 unatoka mzima mzima kwa jina la Yesu aliye hai. Achia sasa, achia sasa, toka, achia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai. Hilo gereza, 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 hilo gereza hilo kufunga kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo nyota yako, hiyo nyota yako inakombolewa, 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 inakombolewa. Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita kwenye hilo gereza, kwenye hilo gereza, hizo zawadi, hizo baraka, hizo zawadi walizozitumia kukamata nyota yako, hiyo zawadi uliyopewa, hiyo zawadi uliyopewa, ninaibatilisha, ninaibatilisha, ninaipengua, ninaiharibu kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo zawadi, hiyo zawadi, hiyo zawadi, hiyo zawadi, hiyo zawadi, ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto kwenye hiyo zawadi, kwenye hiyo zawadi. Yes, hapo mlipokaa, toka ya kukaa kulinda nafsi yake, kulinda nyota yake kwa jina la Yesu. Kaa kwa jina la Yesu aliye hai. Kwenye hayo maji, kwenye hayo maji, hayo maji, hiyo gereza kwenye huo mto, hiyo gereza kwenye hayo maji, hiyo gereza kwenye hayo maji, kwenye hiyo bahari, kwenye hicho kisima, hiyo moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka kwa jina la Yesu aliye hai. Sai, mamlaka zote, mamlaka zote, mamlaka zote, mamlaka zote, mamlaka zote. Haya, sai, ni sasa, ni sasa, ni sasa. Hiyo gereza la nyota yake, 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 sai, hilo gereza ninalipiga kwa jina la Yesu aliye hai. Ninapasua hiyo gereza, ninapasua hiyo gereza, ninapasua hiyo gereza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai. Sai, sasa, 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 hayo maandishi mlioandika kwenye huo unyayo, kwenye huo unyayo, hayo maandishi, hayo maandishi, hayo maandishi, hayo maandishi ambayo mmeandika kwenye huo unyayo wake, kwenye huo unyayo wake, kwenye huo unyayo wake, ninaamuru operation ya moto, operation ya moto, operation ya moto, operation ya moto, operation ya moto kwenye huo unyayo, operation ya moto kwenye huo unyayo, operation ya moto kwenye huo unyayo. Ninafuta hayo maandishi, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa jina la Yesu aliye hai. Yes, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai, damu ya Yesu itembee sasa, neema ya Bwana itembee sasa, neema ya Bwana itembee sasa. Hiyo neema mliyoikamata, hiyo neema mliyoikamata, hiyo neema mliyoikamata, hayo makabidhiano, hayo makabidhiano kwenye ulimwengu wa giza, hayo makabidhiano sai kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai. Sasa hayo makabidhiano, hayo makabidhiano, hayo makabidhiano, hayo makabidhiano, hayo makabidhiano, sio wa kwenu, sio wa kwenu, sio wa kwenu, sio wa kwenu. Nakata huo muunganiko, nakata huo muunganiko. Hayo makabidhiano, hayo makabidhiano, hayo makabidhiano, hayo makabidhiano kwa jina la Yesu, hayo makabidhiano kwa jina la Yesu, hayo makabidhiano kwa jina la Yesu, hayo makabidhiano, hayo makabidhiano, hayo makabidhiano, hayo makabidhiano kwa jina la Yesu aliye hai. Hayo makabidhiano yenu, hayo makabidhiano yenu, hayo makabidhiano yenu, hayo makabidhiano, hayo makabidhiano kwa jina la Yesu aliye hai. Yes. Yes. Yes, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninakata huo muunganiko wa makabidhiano, makabidhiano na huo mkono mkavu, hayo makabidhiano na huo mkono mkavu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninafungua hayo malango, hayo mafanikio, yaliyoruhusiwa ndani yake, au mafanikio ya uharibifu yaliyoruhusiwa ndani yake kupitia mkono mkavu, sai kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nakata huo muunganiko, nakata huo muunganiko, nakata huo muunganiko kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai. Haya, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, ndiyo sasa naingia, sasa naingia, sasa naingia, sasa naingia, ndiye huyo anaingia, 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 napigwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sai uliokamata maisha ya mtu sai. Haya, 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 haya. Kimbia sasa, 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 kimbia sasa. Mliokamata maisha yake, mliokamata maisha yake, mliokamata maisha yake, mliokamata maisha yake, kimbia chia, kimbia chia, kimbia chia, kimbia chia, kimbia chia, toka chia. Sai. Haya, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa. Kwenye hilo tumbo ulikokamata, kwenye hilo tumbo ulikokamata, kwenye hilo tumbo ulikokamata, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, toka chia. Haya, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Haya, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Ni sahihi. Achia kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio hiyo miguu mliokamata, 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 ile neema ya ingiapo na atokapo, ile neema ya ingiapo na atokapo, mlioikamata sai kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, toka chia.
Hatutaki aolewe, hatutaki aolewe, natuharibia kazi zetu, hatutaki aolewe, hatutaki aolewe,
Funga kinywa chako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kusanya kila kilicho cha kwako, kusanya kila kilicho cha kwako, kusanya kila kilicho cha kwako kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Kusanya kila cha kwako sahihi. Sasa haya, sasa saizi ninakuamuru kwa jina la Yesu aliye hai, ninakuamuru sasa kwa jina la Yesu aliye hai, sahihi. Hilo agano unalong'ang'ania, huo mlango unaong'ang'ania sai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, huo utambulisho mliokamata, huo utambulisho wake mliokamata, utambulisho wake mliokamata, utambulisho wake mliokamata, hiyo nyota, hiyo nyota ya kuolewa, hiyo nyota ya kuolewa, hiyo nyota ya kuolewa, hiyo nyota ya kuolewa, hiyo nyota ya heshima, hiyo nyota ya heshima mliokamata sahihi, kwa jina la Yesu aliye hai, pasuka kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu aliye hai.
Haya, nakivunja.
Sai sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa, sio baadaye, ni sasa, sio baadaye. Nasema ni sasa, sio baadaye. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila uwekezaji wenu, kila uwekezaji wenu, kila uwekezaji wenu, ile ndoa ya kipepo kwa ulimwengu wa roho, napiga moto sahihi, napiga moto sahihi, naondoa na kufuta ile siku, ile siku ambayo mlifanya agano, ile siku mliofanya agano, ile siku mliofanya agano, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, wale watoto wa kipepo, watoto wenu wa kipepo, na kata na kata na kata na kata, na wakata kwa upanga, na wateketeza kwa moto, na wateketeza kwa moto, na wateketeza kwa moto, na wateketeza kwa moto, na wateketeza kwa moto. Hiyo familia ya kipepo, hao watoto wa kipepo, hao watoto wa kipepo, hao watoto wa kipepo, na kata na kata na kata na kata na kata huo muunganiko kwenye kitovu, na kata huo muunganiko kwenye kitovu, na kata huo muunganiko kwenye kitovu, hapo chini ya kitovu, na achilia moto sai kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wa ujenzi mliofanya kwenye hilo tumbo, wa ujenzi mliofanya kwenye hilo tumbo, ujenzi mliofanya kwenye hilo tumbo, wa upandaji wenu mliofanya kwenye hilo tumbo, sahihi, ninaachilia moto kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaachilia moto sahihi kwa jina la Yesu aliye hai. Naachilia moto sahihi kwa jina la Yesu. Moto unapita ndani ya mwili wake, kila pando la kuzimu, kila pando la kipepo, mizimu yote, mizimu yote ya ukoo iliyokamata nafsi yake, Iliyokamata nyota yake, hiyo mizimu ya ukoo, hiyo mizimu ya mabibi, hiyo mizimu ya mabibi, hiyo mizimu ya mabibi, huo urithi mbaya, huo urithi mbaya, huo urithi mbaya mliomrisisha, mliomrisisha, huo urithi mbaya kwa jina la Yesu, kakachia, unaharibika, unaharibika, ninauteketeza, ninauua kwa damu ya Yesu. Urithi mbaya kwenye damu yake, urithi mbaya kwenye damu yake, naua kwa damu ya Yesu. Uwekezaji sahihi wanawake kwa jina la Yesu. Toka sahihi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninamweka wakfu, ninamtoa kwenye madhabahu ya ukoo, hiyo madhabahu ya ukoo ninamchoma kwa jina la Yesu. Ninamweka wakfu kwenye madhabahu ya Bwana katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Vikao vyao havitafanikiwa. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ni hai. Hivyo vikao vyao, hivyo vikao vyao, hivyo vikao vyao, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninaamuru kufunguliwa kwake sasa, na ile neema kubwa ikawa juu yake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai. Ile neema kubwa ikawa juu yake. Malango yote yaliyofungwa, malango yote yaliyofungwa, malango yote yaliyofungwa yakafunguke kwa jina la Yesu. Na ile funguo ya malango ninaiweka begani mwake. Malango yote yatakuwa wazi, malango ya baraka yatakuwa wazi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Urejesho wa nyota yake ukathibitike katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai. Amen. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai. Haya, hayo maneno, hayo maneno, hayo maneno, hayo maneno yaliyotamkwa, hayo maneno yaliyotamkwa, hayo maneno yaliyotamkwa, hayo maneno yenu, hayo maneno yaliyotamkwa, mkasema kwamba tutaona. Unajiona sana, tutaona. Unajiona sana, tutaona. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nami hilo agano ninalivunja sasa, hilo agano ninalivunja sasa, hilo agano ninalivunja sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Vazi la mateso halitatajwa tena kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninatamka malango ya baraka Malango ya familia kwa jina la Yesu, malango ya heshima kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu yakafunguke sasa. Baba, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya mkono wako. Hebu mshukuru Mungu. Ule mkono wako ambao Bwana unafika kokote, unaoingia kokote, ukazidi kuthibitika katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Leo siku ya pili ikazidi kuwa ya matokeo ndani ya kila mmoja mmoja, ile nguvu yako ikaendelea kuwahudumia hata watokapo mahali hapo, hata wanapokuwa nyumbani, wanapoendelea na kazi zingine, wanapopumzika vitandani mwao, nguvu yako ikaendelea kuwahudumia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante kwa sababu ya mkono wako wenye nguvu. Asante kwa ajili ya uwezo wako na nguvu yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio makofi tena ya heshima. Haleluya. Sikia vigelegele kwa kina mama. Haleluya.
Wana vigelegele kidogo, baba na vigelegele. Bwana asifiwe. Haleluya. Wangapi tunabarikiwa na semina? Amen. Sasa hii semina tapiga mpaka Jumapili, tapiga tena mpaka Jumapili. Pigia Yesu makofi. Mungu ametupa ufunuo mwingine, tausema Jumapili, ikibidi tutaingia kwenye maombi tena, tutaombea vitu vingine tena, lakini jambo jingine tutafanya operation mbili mjini mtaa kwa mtaa. Huu mtaa tunataka tufanye operation wote. Tunaenda mahali tunapiga